Turufosa, ni nini mbaya? Ni nini mbaya unalia hivyo?
Mama, ni daddy. Ni daddy, mama.
Amekufanya aje? Amekupiga?
Hapana mama. Mama, mi nilikuwa nimeenda kumuuliza kitu, alafu daddy akaniambia story mbaya.
Wacha kulia niongeleshe kama uli. Sasa ukilia hivyo nitasikiza kilio ama maneno? Amekwambia maneno gani unasema?
Mama, just imagine daddy ananiambia tu ati mimi nilizaliwa kibahati mbaya.
Ati ulizaliwa kibahati mbaya? Kibahati mbaya aje na nilikuzaa tu kama watoto wengine kwa hospitali? Kwani wenye wanasaliwanga kibahati mbaya wanakaa aje?
Mama, mimi hata pia sijui. Sijui kweli mama.
Na ni nini umefanya ama ni nini umemwambia ndiye akakwambia hivyo? Papa yako hawezi akakwambia hivyo kabla hujamwambia kitu. Ni nini umemwambia ndio akakwambia hivyo ati ulizaliwa kibahati mbaya?
Mama, mimi nilikuwa tu nimekaa tu vizuri hivi, nimeweka miguu hivi na watch. Alafu daddy akakuja. Vile alikuja akaanza kuniangalia na mama pia mimi nikamwangalia tu. Alafu mama, mimi nikaombako tu daddy, ati daddy, nipeko tu 10 bob ya Ringos. Mama, daddy akachapisha ulimi ati. Sasa mimi nikashindwa kwa nini? Alafu akaniambia ati wewe ndo kwa maana mamako vile alikupata kwa tumbo, watu wako wakamfukuza akakuja kwangu. Ulikuwa tu wa kibahati mbaya, hata singejua hivyo mama.
Na ninakuulizaje Turufosa? Vile papa yako ameingia ukimwangalia kwa uso, macho ilikuwa red inacheza cheza kama mtu mwenye amelewa ama alikuwa tu sawa, alikuwa mtu sober? Alikuwa anakaa aje?
Unaona mama, vile aliingia, alafu nikaanza kumuongelesha. Macho ilikuwa red kama nguo yako hivyo, alafu anafungua sana hivi. Alafu mdomo yake anachezesha hivi kama siduyu hivi hivi. Kama kasungura hivi hivi. Eh, hivyo mama.
Aya, si unaona? Mimi najuanga mtu mwenye ako maji maji. Hizo zilikuwa stori za jaba. Alikuwa amelewa. Usisikize stori za huyu mtu kama ako maji maji. Mtu mwenye ako maji maji hata anaweza toa nguo atembee uchi. Anaweza kuambia hata amenunua ndege na anatembeanga kwa miguu mbili na kiatu imetoka soli.
Eh, mama,